Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Abdallah Pazi aka Dulla Mbabe amefanikiwa kumchapa mpinzani wake Ramadhan Migwede kwa KO ya raundi ya 7 katika pambano maalum la kimaonesho Exhibition Fight iliyofanyika katika ukumbi wa Iwawa Masasi mkoani Mtwara. Pambano hilo maalum la ubingwa wa kusini lilikuwa na lengo la kusaka mabondia watakaocheza kwenye pambano la kimataifa la Payback Night usiku wa Deni litakalowakutanisha mabondia Selemani Kidunda kutoka JWTZ dhidi ya Mkongomani Eric Tshimanga Katompa, pambano la ubingwa wa WBF litakalofanyika Julai 30 mwaka huu kwenye uwanja Majimaji mkoani Songea.
Cha kwanza kwanza namshukuru Mungu kwa sababu niko tua, nimeanzia mbali, nimeanzia Tunduru nikaenda Mtwara na leo niko hapa Tunduru. Nikitoka Tunduru nitakuwa hapo vijiji mbele mbele na mbele mpaka nafika nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza nashukuru Mungu na nawapenda washabiki wote wa hapa Masasi kwa kutupa support yenu toka siku ya kupima mpaka leo siku ya mechi hadi pale mlangoni. Na vile napenda kumshukuru bondia mwenzangu Migwede, amenitafuta tokea Dar es Salaam, amekuja kunipata hapa Masasi. Sema tuko poa. Mimi nataka kuambia tu wadau kwanza na washabiki kwanza, tunakwenda na salamu yetu. Afira munu! Afira munu! Vilongo vivo, vitendo vivo. Au sio bwana? Sema safi, ila napenda kwa shauri mabondia wa hapa tulipo hapa Masasi, mfanye mazoezi ya kutosha, na vile vile mtaenda kuacha ujumbe kwa Mheshimiwa DC wa hapa ni jinsi gani tutakuwa support, na vile vile tupate eneo la kutengeneza jimu kuanzia Dulla Mbabe. Na timu kubwa, timu yangu ni kubwa sana, na vile vile nitamshawishi bondia mwenzangu Ramadhan Migwede, bondia mkubwa, juzi kati alikopo Malaysia, ameweza kupambana kwa kutosha, na sasa hivi tuko hapa. Nimechosema tu kwamba mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, viongozi, uwe diwani, uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, uwe mbunge, uwe meya, ukishakuwa kiongozi wa serikali, hebu jaribuni kuitolea macho mchezo wa boxing.
Tanzania kuna vipaji boxers wapo wazuri, sema kikubwa support. Kama mimi ni bondia mzuri, ni bondia namba 2 katika uzito wangu wa kilo 63. Dulla Mbabe ni bondia mzuri, lakini alinizidi weight. Hata nyinyi mnaona tena ukiona kuangalia huko. Ila nimecheza kwa sababu ya ubishi na nimecheza kwa sababu ya kujifunza. Leo nimecheza na Dulla Mbabe ni bondia mzuri na mimi nina Ramadhani Migwede. Yeah, hivyo kama amepata matokeo nampa hongera yake. Lakini kwa sababu weight support, serikali itoe support kwa sababu na maboksa tupo wengi na tupo vizuri, ila kikubwa tunakosa support. Na maana unapata mechi ngumu lakini unashindwa kufanya mazoezi yale ya kufanya wewe ndio ukafanye vizuri katika mechi yako kutokana na support. Mchezo wa ngumi watu wanachukulia mchezo wa kiuni, lakini sio mchezo wa kiuni. Kuna mabondia wakubwa na matajiri nchi za nje. Ila kwa Tanzania bado support imekuwa ndogo sana. Yaani mchezo wa kiuni, mchezo wa ngumi unaonekana ni mchezo wa kiuni. Mtu kujifunza ngumi watu wanakuchukulia, yule bwana wewe wale wakabaji ndio wanakuja kukukaba usiku. Kwa hiyo support ndio kikubwa. Yaani boxing ni mchezo kama mchezo mwingine. Watoe support, watu wenye makampuni yawekeze katika boxing. Kuna mabondia wazuri wengi, ila wengine wanakata tamaa kutokana na support ya hakuna. Yeah. Ramadhani Migwede, bondia wa uzito wa kilo 63. Pambano lilikuwa gumu sababu Dulla Mbabe ni bondia mzuri, ashata mikanda hapa ya maboxer kutoka nje akileta mikanda Tanzania, na mimi ni bondia chipukizi. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo ameyapata, na ndio katika kama bondia kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kupoteza. Kwa hiyo ni matokeo moja wapo ambayo yalitokea. Amenipiga punch, nimeshindwa kuendelea. Yeah.
Naye kwa upande wake mratibu mkuu wa wakala wa michezo nchini Peaktime Media Meja Selemani Semunyu amewashukuru wadau wa ngumi wa Masasi huku akiahidi kufanya mapambano mengi kwa mkoa ya Kusini kuelekea Payback Night.
Na hatua hii tulianzia Tunduru. Pambano linatarajiwa kufanyika tarehe 30 mwezi wa 7 uwanja wa CCM Majimaji Songea, kati ya bondia Mtanzania kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Selemani Kidunda na Eric Tshimanga Katompa kutoka DRC Congo wakigombea mkanda wa WBF. Kama tunakumbuka, Pambano kati ya Selemani Kidunda na Katompa lilikatisha kutokana na majeraha aliyopata Kidunda, lakini tukasema hili jambo halijamalizika, ni jambo lazima liishi. Lakini safari hii tukiwa tumegeukia Songea, niwashukuru sana Azam TV, ni wadau wakubwa ambao watashiriki kufanikisha pambano hili Songea. Kwa hiyo niwaombe wakazi wa Kusini wote tukaende tukajaze majimaji, na wale ambao tutashindwa basi tulipie ving'amuzi vya Azam ili tuweze kuishuhudia pambano hili live. Tulianza Tunduru, tumepata mabondia. Tumekuja Masasi, tumepata mabondia. Saizi hapa Musa ananiomba twende Makambako. Basi bila shaka tutawasiliana na kamisheni tuone namna gani tunaandaa pambano Makambako kabla ya kuelekea tarehe 30 mwezi wa 7. Na niwaambie wakazi wa Kusini, tukitoka Songea tunakwenda Mtwara, tukitoka Mtwara tunakwenda Lindi. Haya ni yale mapambano makubwa. Mtwara tulikuwepo jana, wakasema wanatamani kumuona Twaha Kiduku, na mimi nikamwambia basi wekeni tiki imepita. Kwa hiyo wakazi wa Kusini mtuunge mkono ili tuweze kuyaandaa haya.
Kwa niaba ya timu nzima ya Peak Time ningependa kuwashukuru watu wa Masasi na Kusini kwa ujumla. Kiukweli tunafarijika kwa mapokezi yenu tangu tumekuja juzi hapa pima uzito, media tour na leo kwenye event yenyewe. Tunawashukuru sana kwa kweli, mnatutia nguvu, na kama kawaida Peak Time hatuna shughuli ndogo. Nadhani waliokuwepo kwenye kupima uzito leo wamejionea, na waliokuja kwenye event yenyewe wamejionea. Ring tumejitahidi branding ya kimataifa kabisa. Kwa hiyo shukran na muendelee kusupport. Asanteni sana.
Akimwakilisha naibu mstahiki meya wa halmashauri ya mji wa Masasi na diwani wa kata ya Mkuti Bakresa na Mtubwi, amesema watahakikisha vipaji hivyo wanaviendeleza kwa kuwa mchezo ni ajira nchini Tanzania.
Mimi nikiwa kama kiongozi ambaye nilikuja kumwakilisha meya wa mji wa Masasi pamoja na madiwani wengine, tumefarijika sana kwa kuona wana Masasi wanapenda michezo hususan boxing. Kwa hiyo kwa hili mliolifanya leo mmetupa faraja sana wana Masasi, na mimi nashukuru sana kwa uitikio wenu kwa wingi katika shughuli hapa ya leo. Lakini pia kwa hichi ambacho mmekifanya wana Masasi kwa kujitokeza kwa wingi, mmewafanya hata waandaaji wa haya mashindano kuona kwamba kuna haja ya mashindano mbalimbali kuyaleta Masasi, kwani hili mlilolifanya linawapa nguvu na kuona Masasi ni watu ambao wanaopenda michezo sana. Lakini niweze kusema kwamba sisi kama serikali tunasapoti michezo, na hawa vijana wetu ambao tumewaona wanashiriki mashindano haya tutakuwa nao pamoja na tutawasapoti pale watakapokuwa wanahitaji misaada mbalimbali ili kuendeleza michezo katika mji wetu wa Masasi. Lakini pia ujio wa mabondia wakubwa kama Dulla Mbabe umetupa faraja sana, na yeye atakapokuja hapa na timu yake ya uongozi kiongozwa na Meja, nadhani wameona vipaji vingi sana ambavyo vipo kusini, kanda yetu ya kusini na vipaji vingi sana ambavyo havijulikani, lakini ujio wako Meja na timu yako, naona utaona vipaji vingi sana, na hivi vipaji utakavyoviona tunahitaji vichukue na uviendeleze, kwani michezo ni ajira na michezo ni jambo ambalo linaleta pia afya katika jamii na kimwili kwa ujumla.
Kwanza kabisa nimshukuru Promota Selemani Semunyu kwa haya aliyofanya. Sisi kama kamisheni tunamuunga mkono. Alipokuja kutuambia kwamba nataka kuendeleza mchezo wa ngumi mikoa mingine, sisi kama viongozi tulimpa support kubwa, na ndio maana unaona mimi pamoja na katibu wangu tumeamua kuja Masasi, Tunduru ili kumuunga mkono Promota Semunyu. Hii ni dhamira yetu kama kamisheni kuendeleza mchezo wa ngumi utamalaki karibu Tanzania nzima, ndio lengo letu kubwa. Kwa hivyo alichofanya Semunyu sisi tunamuunga mkono, na ndio maana unaona sisi leo kwa tunaye.
Na vile vile kama kuna mapromota wengine wapya wajitokeze hapa Masasi au na Mtwara kwa ujumla, ili waendelee vipaji vya vijana hawa ambao tumeona. Tumeenda Tunduru tumeona kuna vijana wengi wazuri. Tumekuja leo tumeshuhudia hapa Masasi kuna vijana wazuri. Kwa hiyo hii ni jitihada za Semunyu. Sisi tunakuunga mkono sana promota wetu, na sisi tunasema tuna promota wengi, lakini Semunyu ni promota wetu nambari 1. Kuanzia leo tunasema promota wetu nambari 1. Masasi safi. Mnaenjoy eh? Safi sana. Jamani, niliwaahidi kwamba nitawaletea Semunyu. Naona mmemuona. Mapambano mengi tuliyofanya ni contest ambazo zilikuwa na ubora wa kiasi chake. Nikawaahidi wadau kwamba nitawaletea promota mkubwa. Nashukuru wamesikia mwito, amekuja kuiamsha Masasi. Basi ndio wito kwa mabondia wote ambao wanawiwa na huu mchezo kujitokeza kupitia gym zilizokuwa nazo hapa Masasi kwa makocha ambao nawatambua. Naomba nitambue uwepo wa Magambo, Chifu Magambo, kocha. Magambo wapi? Pamoja Semunyu Magambo tushirikiana naye kuandaa gym contest ambazo
Nashukuru sana kwanza wadau wa ngumi wote wa boxing Tanzania na miongoni hapa Masasi mjini na kusini kote kwa ujumla. Pia nitakuwa na fadhila ya uchoyo kama nisivyomshukuru kiongozi wetu Bwana Selemani Semunyu ambaye akatuletea hili pambano kubwa kupata mabondia wengi kuweza kutambulika kwa uwezo wao waliokuwa nayo. Naomba tumpigie makofi promota wetu mkubwa sana huyu kutupa sapoti. Pia naweza kushukuru wadhamini wetu wa Smart Gym ambayo wametupa sapoti kubwa sana kuweza kufanya kufikia jambo hili kama ilivyo zifuatavyo. Pia lazima niweze nimshukuru kiongozi wetu Dr. Murada ambaye anaweza kutupa ushauri na kutupa sapoti juu ya mchezo wa boxing kwetu kusini uweze kufikia mbali. Pia naweza kutoa shukrani kwa washabiki wote wa ngumi kusini nzima ambao wamekuja kutupa sapoti hapa kuja kuangalia ngumi. Nasema muendelee kutupa sapoti tufikie mazingira yaliyokuwa sahihi. Pia ninaweza kushukuru kwa wadau wote na viongozi wote wa boxing hapa waliofika kuja kuangalia mchezo huu. Nadhani asanteni sana. Naitwa Bashiru China Champion, ndiyo katibu wa mabondia, pia ni boxing ambayo niliyopumzika kwa muda. Ukitaka nitafanya kazi.
Sio kila ngumi ipigwe Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, hapana. Kusini hapo wagonjwa wako wengi kama ulivyoona leo. Na huu mchakato tunaweza kuwa Tunduru. Tunduru nako kuna wagonjwa kuchukuliwa. Hapa hapo wagonjwa baadhi ya kuchukuliwa. Na bado tunaomba Mheshimiwa Meja Semunyu tukaendelee Makambako na kuchukua wagonjwa baadhi waliokuwakilisha siku hiyo ya Katompa na Selemani Kidunda. Kwa hiyo nachomba kwa wenzangu, kiukweli mabondia wote wamepata pumzi mapema sana. Ndio raundi ya pili bondia na pumzi, lakini tufanye mazoezi ya kutosha. Kwa siku hiyo nadhani Azam watakuwa live na media zote zitakuwa live. Sasa cha kufanya kwa wenzangu, naomba tujitahidi kufanya mazoezi ya kutosha. Na pia nawashukuru sana wadau wa hapa kwetu waliojitokeza kuandaa kuangalia pambano hili. Asante sana. Mheshimiwa Meja, nipende kushukuru sana.
Mabondia wengine walioshinda kwenye pambano hilo ni Baraka Chiukota kwa kumtwanga TKO ya raundi ya kwanza Louis Joseph, wakati Shafi Mohamed amefanikiwa kuibuka mshindi kwa kumchapa kwa pointi mpinzani wake Selemani Joseph, huku Yusufu Machupa akipoteza mbele ya Shabani Rajabu. Quidson Jamaridi amefanikiwa kushinda kwa technical knockout ya raundi ya pili dhidi ya Baraka Saidi, wakati Hassan Mgaya akifanikiwa kumchapa kwa pointi Yasini Mbegu. Mimi naitwa Victor Dennis, endelea kufuatilia Jemedari TV kwa burudani ya masumbu.